Target yetu ni kujenga nyumba 2000 na kuendelea. Lakini nasema hata tukichelewa sana kwa sababu ya tender processes na mambo mengine, inawezekana tukafanya zaidi ya nyumba 1500. Ni uhakika, lakini nafikiri tutafanya zaidi ya 2000. Tuna mikakati mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo nafikiri nako matumaini yamekuwa ni makubwa. Kwa kimsingi, mikakati kwa tumejiwekea mingi na inakwenda vizuri na yote inatekelezeka na tuna imani tutatekeleza, actually tutatekeleza zaidi, na ukiangalia vitu vingine tulivyofanya, tumefanya zaidi ya pale ambapo tulikuwa tumepapanga. Ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kimekuwa ni kilio cha Watanzania wengi. Tulipoanza miradi ya mwanzo tumefocus kwenye watu wa kati na wa juu. Na ukiangalia mpango mkakati ambao National Housing iliyopitisha, ulipitishwa na bodi, baadaye tukafanya tukaenda tukapresent serikalini na bungeni. Tulisema kwamba tutajenga nyumba 15,000, lakini nyumba za watu wa kipato cha chini zitakuwa ni nyumba 5,000. Lakini wakati huo tulisema kwamba faida inayotokana na hizi nyumba 10,000 za kipato cha kati na juu ndio ambayo itarudi kusaidia kujenga hizi nyumba 5,000. Na ndio uliokuwa mkakati wetu na hatujaipindisha sana hapo. Lakini wakati huo ulikuwa ni mkakati wetu, nafikiri ni kwa sababu ya kiu ya Watanzania kupata nyumba. Wakati mwingine nayo subira inakuwa kidogo. Nafikiri ni kama mtu akiwa na njaa, actually unapoona harufu inanukia nukia toka jikoni na tumbo nalo huzidi, sio tu linauma, unaona linaunguruma kabisa kwa njaa. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiona kwamba sasa hili shirika inawezekana limepoteza mwelekeo, au hili shirika sasa mbona jamani halituangalii sisi walala hoi. Lakini hapana, tuna mikakati mizuri ya kujenga nyumba za watu wa kipato cha chini, au niseme affordable housing, nyumba za kipato nafuu. Na hizi nyumba tumeanza pilot project Dar es Salaam, ambapo tumetangaza ujenzi wa nyumba 216 ambazo zitaanza ujenzi wake mwezi huu wa 7. Lakini tulijaribu kujenga nyumba 6 za majaribio pale ambazo tumejiridhisha kwamba inawezekana kabisa kujenga nyumba ya kipato ya mtu wa kipato cha chini au nyumba ya bei nafuu. Mwaka huu shirika la nyumba linakuwa linatimiza miaka 50. Tutataka miaka 50 hiyo iadhimishwe kwa urejeshwaji wa nyumba hizi zilizokuwa zinajengwa zamani ambazo ni za bei nafuu. Mimi niseme kama kuna watu wenye matumaini makubwa sana, mimi na matumaini makubwa sana. Nafikiri kwamba shirika la nyumba wakati linaweza lisiwe na uwezo wa kutimiza mahitaji yote ya Watanzania, lina nafasi kubwa sana kuchangia kuleta mabadiliko ya jinsi gani sekta ya nyumba itaendeshwa, ya jinsi gani Watanzania wataitazama sekta ya nyumba, wa jinsi gani wawekezaji wataitazama sekta ya nyumba, ya jinsi gani wakopeshaji wataitazama sekta ya nyumba kwa kuwakopesha wanunuzi na kuwakopesha waendelezaji. Kwa hiyo shirika la nyumba ni chachu kubwa sana. Kama shirika la nyumba, nafikiri tumejaribu kushare, kuzungumza na Watanzania kwamba tunaitazama vipi nyumba, na tumejitolea mwongozo wetu na ndoto tulionayo. Kila kitu kizuri huanzia kwenye ndoto. Na hata katika Biblia na imani hata kwenye Korani wanasema mtu asiye na ndoto, asiye na mtazamo wa mbele, basi amekufa akiwa bado mzima. Sasa sisi tumeifanya hiyo, tumezungumza, tuna imani ya kuitekeleza yote, lakini nasema hata tusingeitekeleza yote, bado tumetoa mwelekeo ambao mtu mwingine anaweza akaja akapokea kijiti akapeleka mbele. Lakini niseme kila anayeona tunachokipanga, kila anayeona tunachokizungumza, actually wawekezaji wengi, waendelezaji wengi watakuja kujiunga kwenye hii sekta kuleta huduma nzuri kwa watu. Lakini niseme iwe changamoto ya kila mtu kuangalia ni jinsi gani unajiweka katika nafasi ambayo unaweza ukayafaidi haya matunda. Jinsi gani unajiandaa kuja kuwa mcheza hii ngoma badala ya kuwa mtazamaji. Kwa sababu unafahamu kuna sheria ya ngoma, unafahamu kabisa huu mziki, huu wimbo ukoje. Kwa hiyo mimi ningesema kabisa kwamba hebu Watanzania tuanze tujipange, kwa sababu kwa nyumba mahitaji yaliyopo, atakaye kula nyama ni yule mwenye kisu kikali, ni yule ambaye yuko tayari, ni yule ambaye ameshanawa mikono na amejiandaa. Ukisubiri mpaka uone, ukisubiri mpaka watu wengine wametangulia ndo ukaja, utakuwa umechelewa. Lakini niseme matumaini yangu sana ni makubwa, na ni makubwa katika mabadiliko ya shirika, kwa sababu serikali kuu wameamua kutunga mkono, wizara yetu Wamekuwa ni waungaji mkono wakubwa. Kamati ya bunge ya kudumu ya bunge inayoshughulikia maliasili na ardhi actually imesimama imara kidedea kuhakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania anapata matunda ya nyumba. Bodi ya Shirika la Nyumba ni bodi ambayo ipo imara kabisa na inaangalia vitu kwa undani wake na kuhakikisha kwamba Shirika la Nyumba linatekeleza malengo yake. Sisi kama management na wafanyakazi wa Shirika la Nyumba tumenuia kwa kiwango kikubwa kwamba yale ambayo tuliyazungumza lazima